Kamwambie tu Bwana, nina haja na wewe, nina haja na wewe, nina haja na wewe. Mimi niliyeko mbele yako sijui haja yako, sijui umehitaji kitu gani. Niliyoko mbele yako sijui umehitaji kitu gani, na hata anayesimama kunena hajui haja ya moyo wako, hajui nia ya moyo wako, hajui mawazo yako, hajui uhitaji wako, hajui unachokitamani, hajui mwanadamu yoyote hajui. Hata kama ukiwaenda na marafiki na zako, hawawezi kukupa majibu ya maswali yako, hawawezi kukujibu kabisa, hawawezi wakakupa majibu ya maswali yako, lakini Bwana ndiye aliye na majibu yako. Yeye ndiye aliyebeba majibu yako, yeye ndiye aliyebeba majibu ya kila mmoja mmoja. Haijalishi umezaliwa, haijalishi hujazaliwa, yeye ndiye aliyejaa majibu yako, yeye ndiye aliye na majibu ya maswali yako, yeye ndiye aliye majibu ya maswali yako. Huyo ndiye mweleze hoja yako ya kwamba Bwana, naomba unisikie, ya kwamba Bwana, natamani unisikie, natamani nijibu, natamani nitoke na majibu ya maswali yangu. Maswali ni mengi kuliko majibu niliyo nayo. Hiyo ndiyo ya maombi yako tena. Hayo yawe maombi yako, hayo yawe maombi yako, hayo yawe maombi yako. Mwambie tu Bwana, nina haja na wewe, sina shida na watu wengine, nina haja na wewe. Wewe ndiye uliyebeba majibu yangu, uliyebeba majibu yangu, uliyebeba majibu yangu, uliyebeba majibu yangu, uliyebeba majibu yangu. Nasi tunaomba e Bwana, tunaungana na materafi na makerubi wazee 24 wale walioko mbele zako kwenye kiti chako, wanaokizunguka, wanainama, wanaizuru, wanainama, wanainuka, wanasema unastahili, wanasema unastahili, wanasema unastahili, wanasema unastahili, wanasema unastahili. Haya ni maombi yetu Bwana, unastahili kutupatia majibu ya maswali yetu, unastahili kutupatia majibu ya maswali yetu, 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 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. E Bwana jifunue, ewe Bwana jifunue, ewe Bwana jifunue, ewe Bwana jifunue. Tembea juu ya kila mmoja mmoja, uachilie majibu ya maswali yetu ndani ya mioyo yetu. Mioyo yetu ina kiu, roho zetu zina kiu, roho zetu zina kiu, zinatamani kuona, zinatamani kusikia, zinatamani kusikia. Achilia neema mpya ndani ya mioyo yetu, ndani ya ibada hii, ndani ya kipindi hiki, kwa jina la Yesu Kristo. Ewe Bwana, tunakuhitaji mahali hapa, utawale na uwepo wako, utuhudumie kwa kusudi lako e Bwana, tuhudumie kwa kusudi lako e Bwana, tuhudumie e Bwana. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako kwa Bwana, nyanyua mikono yako kwa Bwana. Unajua ni rahisi kuimba tu, nina haja na wewe. Ni rahisi sana kuitamka hiyo na kuimba, lakini natamani uingie ndani ya nafsi yako, ujiunganishe na Mungu tena. Nafsi yako jiconnect na Mungu. Unapokuwa unaimba nina haja na wewe, mwimbaji anapoimba nina haja na wewe, nina haja na wewe, nina haja na wewe, nina haja na wewe. Daudi anatumia Kiswahili, lugha ngumu, anasema nafsi yangu inakutamani kama ayala anavyotamani maji, anavyotamani maji ya kando kando ya mito, ndivyo nafsi yangu inavyokutamani Bwana. Natamani moyo wako uunganishwe kwa Bwana, natamani uunganishe moyo wako kwa Bwana. Kiu yako ni nini mbele za Bwana? Uhitaji wako ni nini mbele za Bwana? Uhitaji wako ni nini mbele za Bwana? Natamani moyo wako umwadhimishe Bwana kwa kuungana na makerubi na makerubi na makerubi na maserafi na wazee 24. Wao hawachoki, wanatamani utukufu wa Bwana ujae kwenye kiti cha enzi. Yawe ni maombi yako, yawe ni maombi yako, yawe ni maombi yako, yawe ni maombi yako. Elohimu Adonai, tunakutamani kama ayala, tunakutamani kama ayala, tunakutamani kama ayala aliyekosa maji, aliyekosa maji, aliyekosa maji, aliyekosa maji. Tunakutamani kama ayala Makao yetu yana maji. Isaya anatuambia ya kwamba kuna maji ya uzima ndani ya Bwana. Ungekuwa na akili, ungerudi kuliomba maji yaliyo hai. Na Baba, tunahitaji hayo maji mchana wa leo
Asante. Tuhudumie Bwana, tuhudumie Bwana, tuhudumie Adonai, tuhudumie Mfalme, hudumia Bwana.
na siku hii. Oye, oye, Elohim, Elohim, Rama Shataya
Neno lako ni nguvu, neno lako ni uwezo, neno lako ni ushindi, neno lako limebeba ufalme Bwana Mungu uliye hai.
Ramaya
Tunajua asili iliyoko katika neno, e Bwana, lakini shetani anajitahidi kubomoa hayo makao ya neno ndani yetu.
Robo. Oh.
Lakini e Bwana, siku ya leo tunaomba neno lako Bwana likafanyike muhuri ndani yetu, neno lako Bwana likafanyike alama ndani yetu, neno lako Bwana likafanyike ufalme ndani yetu, neno lako Bwana likafanyike ushindi ndani yetu, ni katika jina la Yesu Kristo na ni kwa damu ya Yesu Kristo. Asante e Bwana, maana unaweza. Wewe uliyetupa neema tena siku ya leo kuweko mahali hapa, e Bwana, ndiye tunayekuhubiri. Wewe uliyetupa uweza kusimama, wewe tunataja jina lako, wewe uliyetupa neema e Bwana, sisi kunena maneno yako e Bwana, tunakutegemea. Tunaomba e Bwana ukawe nasi Jehova, usituache tena Jehova, usitupungukie. Oh, kama mtumishi wako Musa e Bwana alisema siwezi kuondoka pasipo uwepo wako e Bwana, nasi hatuwezi kufanya lolote pasipo uwepo wako e Bwana. Sante Adonai, maana Mungu unaweza. Asante e Bwana, maana unatosha. Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Amen. Simama hivyo hivyo, sikia neno hili. Simama hivyo hivyo, sikia neno hili. Sikia neno hili. Danieli sura ya 10 na ule mstari wa 12. Neno la Bwana linasema, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Mungu wetu na mfalme aliye mbinguni anasema anaweza kuachilia ujumbe ndani ya maisha yako kwa sababu ya lile neno ulilolitamka. Mungu wa majeshi anasema mimi nitatuma malaika kwa mtu mmoja kwa sababu ya lile neno. Tangu siku ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu, naye Bwana anasema yeye atatuma malaika, naye malaika atakuja kwa ajili ya lile neno ulilolinena. Linda sana neno lako, maana Mungu anaachilia nguvu zake kwa ajili ya hilo neno. Funika macho yako. Baba yetu na Mungu wetu, sante kwa sababu ya wakati huu, sante kwa sababu ya neema, sante kwa sababu ya uweza. Tizama, tuko mahali hapa e Bwana, tunaenda kusikia neno lako. Mungu, ninaomba ukanitumie, acha neema yako Bwana ikanifanikishe kile ambacho Bwana umenituma. Sante kwa sababu ya kusanyiko hili, wako wanawake na wanaume, wako wa baba Bwana pamoja na wamama, wako watoto na vijana. E Baba, mimi unitumie kama chombo, lakini nena nao kwa siri kupitia Roho wako Mtakatifu, maana e Bwana, hakuna mwenye hekima kama wewe, hakuna mwenye uwezo kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama wewe. Wewe ndiye unayeweza kuhudumia kusanyiko hili, wala si mtu mwingine. Lakini Mungu, leo liinuliwe jina lako na liheshimiwe, kwa sababu wewe unatumia mwanadamu kunena naye na hatimaye mwanadamu ananena na watu wako. Sante Bwana, utuwezeshe katika haya. Nikiomba na kushukuru, ninaacha yote mikononi mwako, ni katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Chapia Yesu makofi mengi na vigelegele. Naomba ukae katika nafasi yako, naomba ukae. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupa. Ni siku ya baraka, ni siku iliyojaa neema, ni siku iliyojaa uwezo wa Mungu, ni siku iliyojaa ushindi. Hebu sema Yesu ni mshindi. Sikiliza, sio kinyonge hivyo. Unajua mtu anayekwenda kuloga, wale wanaojua siri ya kwenda kuloga ama kufanya dhambi ama uasi wowote, huwaga hawafanyi kichovu. Sikiliza nikwambie, hiyo ndio siri. Hakuna mtu yeyote anataka kufanya jambo lolote la kidunia ambaye anaweza akafanya kichovu. Na ndiyo maana mtu yeyote ambaye Hebu sema Yesu ni mshindi. Sema Yesu ni mshindi. Sema Yesu ni mshindi. Lakini katika vita yangu atanishindia. Oh, haleluya. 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 Isaya sura ile ya 55, neno la Mungu linatuweka wazi. Isaya sura ile ya 55 na ule mstari wa 6, Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Amen. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yeye yuko karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna tofauti kubwa, kuna tofauti kubwa kumtafuta Bwana na kumuita Bwana. Lakini lazima tuangalie kwamba je, kila wanaotafuta hivi, ukitafuta kitu umetafuta umepata, unakuja mtihani wa pili, tunataka tuone kile ulichokitafuta, je, unakitunza? Bwana asifiwe sana. Wakristo wengi wanatafuta, lakini shida inakuja namna ya kukitunza. Leo upo unakitafuta, ni kweli, lakini je, unakitunza? Leo unakitafuta kwa machozi, leo unakitafuta kwa kilio, unatafuta kwa namna ya bidii sana, na yamkini hapa umekuja kwa nauli kutoka mbali ulikotoka, lakini hiki ulichokuja kukitafuta, huyu Bwana ambaye wewe unamtafuta kila siku, unamtafuta mikutano na semina, makongamano kadha wa kadha, unamtafuta, lakini je, unamtunza? Pigia Yesu makofi kama unamtunza huyu unayemtafuta. Kuna watu wanamtafuta wakiwa hapa tu, lakini wakinyanyua mguu wao, huyu ambaye inatakiwa wamtunze hawamtunzi. Anamtafuta tu akiwa hapa, tumejaa hapa, tunamtafuta kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kweli tumemtafuta kweli kweli, yaani umemtafuta ukagaragara, ukalia, makamasi yakatoka na udenda ukatoka, maana unamtafuta. Lakini je, hapa ukiondoka umempata, utamtunza? Ulipomtafuta mke wako ulimwambia I love you, nakupenda sana. Ulimwambia nakupenda sana, nakujali sana, mimi na wewe mpaka kifo. Mbona baada ya miezi 6 tu tumesikia una mchepuko? Mbona baada ya miezi 3 tu tumesikia unampiga makofi? Lakini ulimtafuta ukamwambia nakupenda, akakwambia nataka kusuka, ukatoa na 15,000 kwa sababu ndo umemtafuta. Oh, alipokwambia sina kiatu, ukaenda kununua kiatu. Oh, aliposema sina gauni, ukamwambia nitakupa 30,000, na ukaenda kununua, naye akavaa akapendeza. Lakini mbona baada ya miezi 3 umeanza kumpiga makofi? Kuna watu wanamtafuta leo, lakini wakiondoka hawana haja, hawana haja. Hebu punga mkono. Leo tunamtafuta kwenye kongamano la Vuka Mwaka tarehe 2, kuanzia tarehe 1 jana na leo tarehe 2, tuna bidii ya kumtafuta. Lakini je, tutakapomtafuta? Lakini je, tutakapomtafuta hivi tutamtunza? Unajua, lazima tujue kutunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni ugonjwa wa Wakristo 75% duniani. Wanayo kazi ya kumtafuta Bwana kila kukicha, wanamtafuta. Wanasema kuna nabii, wanaenda kumtafuta. Wanasema kuna mtume, tunaenda kumtafuta. Wanasema kuna kongamano, tumeenda. Wanasema kuna mkutano, tumeenda. Wanasema kuna tumekwenda, Ulipompata. Bwana Yesu asifiwe. Isaya anasemaje? Naomba mmoja asome.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu.
Ndiyo. Anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Lakini je, huyu akishakuwa karibu na wewe utaishi naye kwa ukaribu? Jibu la kutafuta ni nini? Naomba tuongee kwa nguvu. Jibu la kutafuta ni kupata, na ukishapata una. Mbona ulipolima ukapata mazao mengi, mbona haukutunza? Mbona ulianza kunywea pombe? Mbona uliuza ukahonga? Mbona uliuza ukachezea? Mbona uliuza ukafanyia ibada za matambiko? Mbona uliuza yani ukachezea? Kwa nini haujatunza? Mwaka jana njaa imekugonga, lakini ulitafuta. Na mwaka huu maajilio ya mvua haya utatafuta tena, na mwakani njaa itafanya nini? Itakugonga tena. Kwa sababu tunatafuta lakini hatuna maarifa na hekima ya kutunza kile tulichofanya nini? Kitafuta. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Au imepenya hiyo? Leo tunajiita tuwana maombi. Leo tunajiita tuwana maombi. Leo tunajiita tumeokoka. Ni kweli tumeokoka. Ni kweli tunamtafuta Bwana. Ni kweli tunamuita Bwana. Kila kona tunapenya, kila kona tunapita, maana tunataka tumpate. Lakini je, tukishampata, watu wa Msanga mpo? Tukimpata tutarudi naye au tutamwacha njiani? Watu wa Hombolo mpo? Tukimpata tutaishi naye Hombolo ama tunamwacha njia panda pale Ihumwa? Bwana asifiwe sana. Tusije tukamchukua hapa halafu tukamtelekeza njiani. Asilimia kubwa ya Wakristo tumekuwa tunamtesa Yesu. Kila siku tunasema Yesu ni Bwana, lakini huyu Bwana hajawahi kufanya makao ndani yetu. Kila siku tunasema Kristo anaweza, lakini hajawahi kutuwezesha, kwa sababu tunapomtafuta tunampata, kabla hajafanya kazi tumemwacha. Yaani ukiondoka tu hapa ni mwendo wa dakika 20. Sikiliza majibu yake. Tukiwa madhabahuni tunamtafuta sana. Haleluya. Haleluya. Kama umeelewa chapia Yesu makofi mengi. Kama unaelewa pigia Yesu makofi. Mimi nakwambia kongamano hili ni lazima, ili kongamano uondoke na chako. Ni lazima huyu Yesu ukae naye. Lazima huyu tunayemtafuta tuishi naye. Amen. Usiwaze shida kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wengine wanawaza matatizo, wewe waza mbingu. Wakati wengine wanawaza umaskini, wewe waza mbingu. Wakati wengine wanawaza magari, wewe waza mbingu. Maana mbingu ndio imebeba ufalme wa kila kitu. Bwana asifiwe sana. Chapia Yesu makofi kama unaelewa. Vita yako haijakoma. Na kwa nini vita yako haikomi? Kwa sababu unamtafuta halafu unamtelekesha. Hiyo vita itakoma? Ndio maana kila siku una vita. Amen. Amen. Umetoka kuomba leo, ukirudi nyumbani eti kisa tu uko bize na kupika, hata kuomba hauombi. Ukilala yanakuja majamaa ya ufalme wa giza yanakunyonga. Unakurupuka saa 8 za usiku unalia, mama, vipi? Ndoto mbaya imetoka wapi na wewe ni muombaji? Yaani Bwana asifiwe sana. Shida kubwa sana wa Kristo, tunamterekeza yule tunayemtafuta. Siku zote ukiwa mlevi, hata kama ukiwa na juhudi ya kulima miraba, hauwezi kutajirika kwa kulima miraba. Wakristo wengi ni walimaji wa nini? Wa miraba. Hivi mraba nani anaujua? Punga mkono kama unafahamu. Kila siku wewe unahesabiwa 35 kwa 35 robo. Kila siku 35 kwa 35. Kwa nini? Kwa sababu kile ulichokitafuta jana haujakitunza ili leo usiende kwenye robo. Kwa hiyo Wakristo wengi kila siku tunaomba na kila siku matatizo hayajawahi kuisha. Kila siku matatizo hayajawahi kuisha na hayataisha kwa sababu kila siku tunatafuta matumizi mabovu.
Kila siku tunatafuta lakini matumizi mabovu. Kila siku tunapata lakini matumizi mabovu. Yesu unampata, lakini namna sasa ya yeye kukaa ndani yako ili afanye kazi hakai. Kwa hiyo asipokaa hivi, mwenye matumizi mabovu kati ya wewe na Yesu nani? Au niulize, nani anayemtafuta mwenzake kati ya wewe na Yesu? Nani anatafuta mwenzake? Yesu alishakuja, alishakutafuta kwa damu yake Kalvari, ikaisha, akaenda mbinguni, akaziacha kanuni na sheria na taratibu ambazo takiwa wewe uziishi. Amen. Kwa hiyo Yesu hana mpango wa kutafuta mwanadamu. Mwanadamu ndo ana mpango wa kumtafuta nani? Yesu. Yesu hana mpango wa kuitafuta mbingu. Aliye na mpango wa kuitafuta mbingu ni nani? Ni mwanadamu. Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Kwani wewe unafikiri ukisema mimi Yesu sikutafuti, unafikiri Yesu ana kazi ya kukutafuta? Yesu alishakuja, Yesu alishazungumza, Yesu alishajitoa sadaka akafa, na alipokufa akasema mimi nimemaliza kazi, naenda kwa nani? Kwa Baba. Akasema ya kwamba mimi naenda kuandalia makao ili nilipo mimi nanyi muwepo. Kwa hiyo kama hautaki kuwepo alipo Yesu, hiyo kesi ya nani? Ushindi wa vita yako ni kumkubali Kristo. Ushindi wa vita ya kwako ni kumkubali Kristo. Lakini nakwambia vita yako haijakoma. Bwana asifiwe. Nehemia sura ya 4 mstari ule wa 7 na wa 8. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Washidoni waliposikia ya kwamba kazi ya kutengeneza kuta za Yerusalemu zimeendelea na ya kuwa mahali palipobomoka pameanza kuzibwa, basi wakaghadhabika mno, wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo.
Amen. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Wasidoni waliposikia ya kuwa kazi ya kutengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhabika mno. Vita yako haijakoma. Wako maadui wakina Sanbalati wanaokutazama, wanaoona unapojitahidi wewe kumpata Yesu, unapojitahidi kumtafuta huyu Kristo, unapojitahidi, nao wanakaa wanateta maisha yako. Ndiyo maana leo ninasema vita yako haijakoma, vita ya mama mmoja haijakoma, vita ya baba mmoja haijakoma, maana nyuma yako ambaye anakuangalia ili aweze kukuharibia. Watu wengi wameharibiwa maisha yao kwa sababu kila wanachotamani kufanya yuko adui nyuma yao anamtazama. Sasa ukiwa hauna Mungu, huyo Sanbalati atakutafuna kuanzia kisigino mpaka kwenye. Ushindi wetu ni kwa Kristo, ushindi wetu ni kwa Bwana. Chapia Yesu makofi mengi na vigelegele.
Amen.
Katika ile kazi ya ujenzi wa ukuta, lakini huyu Sanbalati anasema huu ukuta mbona tuliubomoa? Hivi ni nani ambaye anasimama anaanza kuujenga tena? Kuna watu wanajadili maisha yako, mbona huyu tulimloga awe anaumwa kila siku, mbona leo tumemkuta amesimama? Hivi ni nani aliyemfanya amesimama? Oh, watu wakikujadili, waambie Bwana Yesu amefanya nimesimama, waambie Kristo amefanya nimesimama, waambie Mungu aliye hai ndiye aliyenipa hii neema, waambie Bwana wa mabwana yeye ndiye anaweza. Lakini hautaweza kuujenga huo ukuta usipokuwa na Kristo Yesu. Pigia Yesu makofi, maana unampenda Kristo. Hivi unafikiri hata sisi tunahubiri hapa kwa nguvu zetu? Kuna watu hawajapenda. Kuna watu hawajafanya nini? Hawajapenda. Kuna watu wamechukia Masanibalati. Kwa hiyo lazima tujue Huu mji wa Yerusalemu ulikuwa na shida sana, mpaka mtumishi wa Mungu akaingilia kati Nehemia. Na kilichofanya mpaka wanashinda ni kwa sababu ya Mungu alisimama pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kumbuka vita yako haijafanya nini? Haijakoma. Vita yako haijakoma. Lakini leo vita ya mtu mmoja inakoma. Lakini leo vita ya mhubiri mmoja inakoma. Lakini leo vita ya mwimbaji mmoja inakoma. Lakini leo vita ya mama mmoja inakoma. Lakini leo kwa maombi ya leo vita ya mtu wa Mungu inakoma. Kama uko sawa unaweza kushangilia. Lakini kama umekuja kuturoga hautaweza kushangilia, maana vita yako leo inakoma.
Amen.
Unaelia na ndoa haina raha. Wewe shangazi unayekaa unalia kwa sababu familia wamekutenga, leo vita yako inaenda kukoma. Leo vita yako inakoma, maana Kristo yupo kwa ajili yako leo. Maana Kristo ametuma wajumbe kwa ajili yako leo. Wewe ambaye huduma yako imekuwa na shida, wewe ambaye huduma yako imekuwa na mateso, wewe ambaye kila unalolifanya unaona halifanikiwi, kila unachotenda unaona hakikai sawa, yani kila hata unaposimama katika kuimba, yani hauimbi sawa sawa na mapenzi ya Mungu, lakini ninatangaza leo vita yako inakoma. Nawe umpokee Bwana, nawe unapompata Bwana sharti umtunze Bwana. Hapo ndipo vita yako itakapokoma. Unajua, sikiliza, na ndio maana kuna watu wameoa wanawake afu wanatunziwa. Unajua kwa nini? Walijua kutafuta, hawajajua kutunza. Wakati umemkuta kwao mtoto wa watu alikuwa anavaa cheni, amekuja kwako cheni ilipokatikaga ndio ukamsahau sakarakale. Baba, mimi napenda kuvaa cheni, mimi sina hela. Hauna hela? Sikiliza, wenye hela watamvisha cheni. Na ndiyo maana wako watu wengi wanamtafuta Bwana kwa sababu ya kushindwa kumtunza Bwana. Wanaona kama Mungu habariki, lakini asili ya baraka ni kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Lakini kwa sababu sisi hatukai vizuri na huyu Mungu tunayemtafuta. Wewe si ulienda kumchumbia mtoto wa watu? Eh? Si ulienda kumchumbia? Ulifikiri ulimkuta yuko alafu kama jinsi alivyo kwako? Alikuwa alafu? Hapo sasa. Unao ni msumari wa nchi sita. Amen. Amen. Wa baba amina. Amina wa baba. Alivyo kwako ndivyo ulivyomkuta. Badilisha mfumo. Badilisha mfumo. Unapokitafuta kitu ina maana umekipenda, si ndio eh? Unapokipata kitu lazima ukitunze, uendelee kukiboresha kiwe zaidi ya pale ulipokipata. Mimi nilikuwa nachimba madini. Amen. Mimi nilikuwa natafuta madini chini ya nchi, yani chini ya ardhi. Lakini ukiyapata yale madini yamechanganyika na mchanga. Ukishayatoa kule juu, bado yako kwenye mchanga, yako kwenye kitu kinaitwa veni. Ili madini yawe mazuri na yaende sokoni, lazima kwanza uyaoshe kwa maji, tena yana gharama. Bila kutega junia lile la katani hauwezi kulipata nini? Dini. Yaani madini hauwezi kufanya nini? Kuyapata. Kwa hiyo ili uyapate madini unatengeneza kitu fulani. Amen. Unatengeneza mfumo fulani wa kuoshea madini. Unaitwa, ngoja tu niutaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili nikusaidie. Ule mfumo wa kuosha madini unaitwa ndomboro. Amen. Kwa hiyo ile pale ukishaitega unatandika junia. Ukitandika junia unarundika udongo alafu unamwaga. Unapomwaga ule mchanga unapukutika. Unapukutika unakwenda unapita kwenye junia. Baadaye unachukua lile junia unaliweka kwenye maji unakumuta. Ukishakumuta unapata yale madini. Lakini yale madini bado hautaweza kuyapata bila kuyapitisha kwenye moto, maana yanakuwa yamechanganyika na nini? Na mchanga.
Mengine yameshikwa. Kwa hiyo unapoyachukua yale madini unayaweka kwenye kitu kinaitwa lizila. Okay, watu wangapi wanaijua lizila? Ya, lizila ni ile pati ya sigara ya ndani. Hivi ile ni chafu? Lizila ni chafu? Eh? Lizila si safi kabisa. Upande huu inang'ara, upande huu nyeupe. Amen. Unaweka pale madini yako. Ukishaweka madini unawasha kiberiti, unaunguza. Yako kwenye rizila. Kwa hiyo unachoma ile rizila. Unapochoma ile rizila, halafu unafikicha. Unapofikicha lile vumbi dogo dogo kwenye dhahabu linatoka. Dhahabu inabaki quality nyeupe. Kwa hiyo lazima kama tu dhahabu inayochimbwa chini ina prosesi za kusafishwa, ina hatua za kupitia mpaka iitwe dhahabu safi. Lakini je, huyu Mungu tunaye mtafuta, je, inafika mahali anakuwa safi ndani ya maisha yetu? Huyu Mungu anakuwa safi kwenye utumishi wetu? Huyu Mungu anakuwa safi kwenye kazi zetu? Huyu Mungu je, ambaye tumemtafuta hivi tunamtunza? Tunazingatia namna ya kumtunza ama hatuzingatii? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo lazima tukitaka vita ikome, lazima tumkubali huyu Mungu, maana yeye ndiye anayeweza kukomesha vita yetu. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 23 mstari ule wa 12.
Neno la Mungu nasema, kulipopambazuka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamue Paulo.
Amen. Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni Wayahudi wanawinda mtu wa Mungu. Wanasema sisi hatutakula wala hatutakunywa mpaka tuhakikishe Paulo amefanya nini? Amekufa. Kwa hiyo wewe mama, wewe baba unayeomba usiku na mchana, kuna watu wanafunga tena ni wachawi, tena ni maadui. Watu wanafunga kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kuna mtu mwenye akili timamu ananielewa? Hivi kuna mtu aliyesema nimekuja kwenye kongamano anaelewa? Hivi kuna mtu anaelewa hili neno? Hivi kuna mtu aliyesema nimeenda kuabudu, nimeenda kwenye kongamano anaelewa hiki kitu? Biblia inasema hawa watu ni maadui, lakini wanasema tutafunga, hatutakula wala hatutakunywa mpaka tuhakikishe Paulo amefanya nini? Amekufa. Hata mimi nahubiri leo, lakini kuna watu wana vikao wanasema tutahakikisha Bartolomayo kule alikokwenda Mvumi harudi mpaka afe.
Wameshindwa.
Sema tumewapiga, tumewapiga, wapigwe, wapigwe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, wapigwe, wapigwe, wachawi wote wapigwe, wawanga wote wapigwe kwa damu ya Yesu.
Tumewapiga, tumewapiga, wapigwe, wapigwe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, wapigwe, wapigwe, wachawi wote wapigwe, wawanga wote wapigwe kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Mimi mwenyewe mara kwa mara huwa naongea na mtumishi mwenzangu kwamba bwana, vita iliyoko upande wangu sio ya kawaida. Vita ni kubwa, lakini ananitia moyo, ananiambia pambana mtumishi wa Mungu. Unafikiri sisi kazi hii hatuwezi kwenda kufanya mbinguni? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa hapa kwenye uadui Mungu ametuleta hapa hapa. Hey, kwenye chui hao hao tunafanya kazi pamoja nao. Hao hao wanaosema tunataka tumchinje, hao hao ndio takiwa ufanye kazi ili wakiona Mungu anafanya kwako, wao watakuheshimu, watamheshimu na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukileta uvivu wa kuomba, unafikiri saa ngapi utamheshimisha Mungu wako? Mungu anataka kuona wewe unashinda hapa duniani, ili Mungu akikuheshimisha maadui wajifunze kupitia Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unapopata majaribu unakimbia. Unakimbia, unafikiri wewe, sikiliza, huduma hauendi kufanya mbinguni, huduma tunafanya hapa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani huduma tunafanya hapa hapa duniani. Kwa hiyo lazima upambane, lazima ujue niko kwenye vita, lazima uombe, na unapoomba maanisha, kwa sababu wako watu ambao wewe hauwadhanii, wao wamefunga kwa ajili yako. Kuna mchawi mmoja, yeye anasingizia anashinda shambani, lakini amefunga kwa ajili yako. Kuna mtu mmoja, yeye anasingizia na safari, lakini anafunga kwa ajili Yako. Anatengeneza agano ili tu akuangamize. Bwana asifiwe sana. Shinda vita yako kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele.
Na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40.
Ndio. Hao walioapa wamuue Paulo walikuwa zaidi ya watu wangapi? 40. Endelea.
Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee, wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumuue Paulo.
Ndio. Ndio. Wao wakaenda kwa wazee wale makuhani wakasema, sisi tumefunga kiapo. Hivi kiapo unakijua? Karabasaka. Yaani sikiliza, neno hili likusaidie. Kuna watu wamefunga agano, na kuna watu walifunga agano kongamano hili lisifanye nini? Lisifanyike. Yaani kuna watu walitamka kwamba tutaona. Tutaona. Walifunga kiapo wasionje kitu mpaka wamuue nani? Paulo. Hebu tulia mtumishi wa Mungu. Kuhakikisha wewe haufanikiwi, kuhakikisha wewe kwenye kilimo haufanikiwi, kuhakikisha wewe kwenye kazi yako haufanikiwi, kuhakikisha kwenye hiyo huduma haufanikiwi. Na ndiyo maana walokole wengi leo wamekuwa ni bendera fata upepo. Kwa nini? Wameshindwa kuamini kile walicho nacho. Wanataka kuamini alicho nacho mtu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uamini kile ulicho nacho. Pamoja na kwamba walikula kiapo kwa ajili ya Paulo, lakini Paulo aliamini kile alicho nacho. Haleluya. Kwa hiyo lazima uliamini kongamano hili, kwamba hili kongamano ndiyo mlango, hili kongamano ndiyo ushindi wako, hili kongamano ndiyo sehemu ya wewe kukaa sawa sawa na Mungu. Hili kongamano ndiyo mahali ambapo Mungu ameachilia kibali kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemadari amlete chini kwenu, kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tu tayari kumuua kabla hajakaribia.
Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wazee wa baraza wanajadili habari ya kummaliza Paulo. Kuna watu wanajadili kukumaliza we mama. Anasema sasa, sikilizeni ninyi, si mna hasira? Mtumieni mtu mmoja tu aende akamwite, na akishamuita akishamketisha chini, ninyi mtamuua. Walokole wengi leo wamekuwa wanatumika, lakini hawana siri ya utumishi kwenye maisha yao. Lakini unaona watu wa ufalme wa giza, wale maadui wana mbinu, lakini sisi tumekosa nini? Mbinu. Hii ilikuwa ni mbinu, si ndio watumishi? Hii ilikuwa ni mbinu inatumika kwa ajili ya kumnasa Paulo, kana kwamba tunataka kujua habari zake, kana kwamba tunahitaji kujua habari za namna jinsi unavyohubiri. Watu wanakujia baba, wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Wanasema baba mchungaji, tena wananyenyekea. Baba mchungaji, unajua kanisa hili sisi tunaishi hivi, tunaishi hivi. Kana kwamba wanataka kujua habari zako, lakini kumbe kitu wanachokiwinda ndani yako, wanataka kutengeneza mauti wa ukiroho, wanataka kutengeneza mauti ya imani, wanataka kutengeneza mauti ya maisha yako, wanataka kukunasa ili waharibu mfumo wa nyumba yako, waharibu mfumo wa ndoa yako. Wanakuja kana kwamba wanampenda sana mkeo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio.
Mjomba wake Paulo akasikia habari za kuotea kwao,
Mjomba wake Paulo akasikia habari za kuotea kwao. Hawa watu wanamuotea Paulo. Mjomba wake na Paulo anafanya nini? Anasikia.
akaenda akaingia ndani ya ngome akampasha Paulo habari.
Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Chapia Yesu makofi mengi na vigelegele. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Watumishi wa Mungu ambao wamekuja mahali hapa, wamekuja kukupasha habari kwamba kuna adui mmoja anakuotea. Watumishi wa Mungu kutoka Iringa wamekuja kukupasha habari kwamba kuna maadui wanakuotea, nao wameingia ndani ya hekalu, Kwa damu ya Yesu. Sema nimeshinda kwa damu ya Yesu. Sema nimeshinda kwa damu ya Yesu. Sema nimeshinda kwa damu ya Yesu. Haleluya. Mjomba wake Paulo anaenda kutoa habari kwa Paulo, anaingia katika ngome. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wanapofika mahali, amen, lazima mjue kwamba hawa wametuletea habari njema, wamekuja kutupasha habari. Hivi kuna ugonjwa gani watu kukimbia injili siku hizi? Kama sio pepo tu. Yaani, unajua mchungaji, makanisani tuna watu wana mapepo sana. Tunasali nao kila siku, tunaishi nao. Mtu yeyote anayekimbia maombi ana pepo baba. Yaani hiyo hakuna chenga. Wewe kuna siku moja nilikuja kuhubiri hapa hapa tena. Nilikuja hapa hapa. Nikasema takiwa watu waende Mirembe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena siku hiyo ni nukuu kidogo nakumbuka. Nilihubiri habari ya kushinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaambia habari ya kushinda majaribu. Wakati mwingine sio wa kuhubiriana. Lazima tu akili yako ifanye nini? Kazi. Wewe umeokoka, unatembea, mwanamke kavaa nini kimini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe paja na mwanamke linakuchanganya mpaka unaacha wokovu unamfuata. Huo si uchizi, takiwa uende Mirembe wewe. Sasa jaribu tu la wewe kumkwepa mwanamke aliyevaa kimini mpaka uhubiriwe. Unajua kuna vitu vya kuhubiriwa na kuna vitu vingine. Haleluya! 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 Eti jaribu. Jirani kakunyima unga. Wewe unasema jaribu, unakuja kanisani unalia, unaomba. Bwana asifiwe sana. Wewe kunyima unga tu unakuja kuomba hapa. Unasema eti ni jaribu. Jaribu gani hilo? Wewe umenyimwa unga. Biblia imekufundisha kusamehe. Wewe si umsamehe, endelea na maisha yako. Eti na mimi akija moto simpi. Hapo unakuja kanisani. Yaani Mungu nisaidie, maana majirani hatuelewani. Maana Mungu mimi, tazama Bwana jinsi nilivyo, mimi majirani hatuelewani. Mungu nisaidie. Mungu akusaidie mtu kakunyima unga, kasake wa kwako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Dunia imekuwa rahisi siku hizi, mashine kibao sana. Amen. Kuna mateso mengine sio ya kuombea.
Akafanye kazi.
Kafanye kazi upate wa kwako. Na alaniwe afanyie kazi kwa mkono mlegevu. Afanye nini? Fanya kazi ule vya kwako. Wewe umeenda kuomba unga wamekunyima. Mwambie jamani, kama hamna asante, mimi nashukuru. Bwana asifiwe sana. Na ndani mwako usiweke kitu. Sio nilifundisha kushinda majaribu hapa. Hata yani nitamani hata Biblia kwanza isitumie. Kushinda majaribu wewe unafundishwa wewe. Wewe unahubiriwa kushinda majaribu. Yaani jaribu gani wewe? Wewe una majaribu kama ya kina Paulo. Wewe una majaribu kama la Yesu aliyopitia. Wewe una majaribu kama ya kina Yeremia waliopitia. Jaribu la kuishi na jirani yako tuna shida. Na Biblia imekuamuru kwa amri, mpende jirani yako kama nafsi kuliko nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unamchukia jirani yako kwa sababu kakunyima moto. Moto. Yesu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Wewe ukiona unaomba kwa majaribu yaliyoko kwenye uwezo wako, maana kuna majaribu ambayo yako kwenye uwezo wetu. Yaani jaribu jingine liko kwenye uwezo wako. Ukiona unashindwa mpaka unamletea Mungu wako, jichunguze sana hapa. Bwana asifiwe sana. Jichunguze sana wapi? Ikiwezekana tufanye maandamano twende pale. Wapi wanaitaka? Wanaitaka wapi? Mirembe. Kuna majaribu mengine sio ya kumpelekea Mungu. Kwani mimi nimekuja kukopa hela umeniambia hauna. Si basi nitakiwa nifanye kazi. Nipate za kwangu. Sasa ndo nikununie. Alafu nianze kulia eti Mungu mimi nilikuwa na shida. Tazama ninapopita kwenye haya majaribu, shida zangu mimi Mungu, watu hawatatui. Hawatatui. Nani kaumbwa kutafutia mwenzake hapa? Kila mmoja anatafuta kwa jasho lake. Mungu alisema ya kwamba Adamu utakula kwa nini? Kwa jasho. Nawe mama utazaa kwa uchungu. Fanya